أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟
صلوات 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 على محمد، صلوات صلوات على محمد.
يا رسول الله، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، صلى الله عليك وعلى الأرواح التي حلت بفنائك يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. سيدي ما خاب من تمسك بكم، أمن والله من لجأ والتجأ إليكم، فيا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين. إنا لله وإنا إليه راجعون. عظم الله أجورنا وأجوركم وأحسن الله عزاءنا. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات. قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى، ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا، إن الله غفور شكور. أم يقولون افتراه، قل أم يقولون افتراه، قل إن افتريت، أم يقولون افترى على الله كذبا، قل فإن يشأ الله يختم على قلبك يمحو الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. صدق الله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Shura, sura ya 42 aya ya 23, anaonesha taa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imefungamana na mapenzi, bali kila jambo la mwanadamu, ikiwa jambo hilo litamkuza mwanadamu, litamboresha mwanadamu, jambo lile Mwenyezi Mungu katika hali zote hufungamanisha na mapenzi. Tulisema manhaji ya Mwenyezi Mungu katika Qur'an ni manhajul fitra, ni manhaj ya umbile la asli ya mwanadamu. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefungamanisha kila jambo lake na hilo. Kuu katika umbile la mwanadamu ambayo ndio inakuwa kama kichocheo katika maisha yake na inamkuza ni mapenzi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya amebainisha wazi bayana nani wapenzi wake. Na ikiwa sisi tutaka kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lazima tufungamanisha taa yetu na mapenzi haya, ndio inatukuza, inatuboresha. Mapenzi katika asli ya utu ya mwanadamu ndicho kinachomlea, ndicho kinachomkuza. Ndio wataalamu huwa wanatuambia ya kwamba mtu akikosa mapenzi katika marhala fulani ya maisha yake huwa ni kikwazo kikubwa sana kwa yeye kuweza kuwa mtu wa sawasawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika alladhi yubashiru Allahu ibadahu alladhina amanu. Ukiona aya hii ikitangulia, Mwenyezi Mungu anaonesha kabisa tayari yale ambayo ameshawatolea na kuwapa waumini. Lakini Mwenyezi Mungu anasema la, kile ambacho nimewapa yanaweza kuongezeka. Yataongezeka vipi? Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema dhalika alladhi yubashir. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anawapa habari njema ibadahu, waja wake, alladhina amanu, tayari wana imani, wa amilu salihat, yote wameyafanya. Lakini Mwenyezi Mungu anasema qul la as'alukum alayhi ajra. Kwa ulimi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'an inasema qul, sema, la as'alukum alayhi ajra, siwaombeni ujira wowote katika yale mliyopata katika aya iliyotangulia. Illa almawaddata, isipokuwa mapenzi, lilqurba, kwa watu wangu wa karibu. Aya hii sababu nuzul ziko mbili. Ya kwanza inasemekana kuna Aarabi wale wabedui alikuja katika mji wa Madina akamwambia Mtume, a'rid lil Islam, nifundishe ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Uislamu. Mtume akakaa naye akamfundisha al-Islamu huwa shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, akamfundisha. Kisha yule Aarabi akamshika mkono Mtume akamwambia, kuna malipo katika haya ambayo umenifundisha, mimi naweza kukupa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ndipo Jibril akamjia Mtume akamwambia, qul la as'alukum alayhi ajra, katika niliyowafanyeni sitaki ujira wote, illa almawaddata fil qurba. Sababu nuzul nyingine ni Aus na Khazraj walipoelewana baada ya muda mrefu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura katika mji wa Madina, kukawa na mapatano baina yao na kuacha uhasama uliozidi zaidi ya miaka 40, na Uislamu umeshamiri na wao wakawa na utangamano baina yao. Kiongozi wa Aus na Khazraj wote wakaamua wameendee Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Mtume, sisi tunashukuru sana katika yale uliyotufanyia, si Uislamu tu bali ukatuunganisha nyoyo zetu. Kwa hivyo Mtume, tunakuona hali yako si nzuri, kwa hivyo tuko tayari Mtume, tuambie chochote tukufanyie. Mtume akainamisha kichwa, na ndipo Jibril akamkujia akamwambia, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Sasa vipi mapenzi yanachochea na kukuza taa? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi tukufu, lau anna rajulan ahabba fi llahi hajaran lahasharahu Allahu ma'a, yule ambaye Mtu yeyote atakayependa jiwe fillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la hasharahu Allahu ma'a, siku ya kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfufua na jiwe lile. Kwa hivyo masala ya mapenzi ni ya masala yanayofungamana na moyo wa mwanadamu. Ndipo hata Qur'ani inakataa sisi kupenda madhalim. Qur'an inaonesha mafungamano haya hayadumu kwa sababu si mapenzi ya kweli. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u warau al'adhab wataqatta'at bihimul asbab. Ulikuwa ukimpenda mtu fulani, ukimuhusudu, ukamfuata, ukawa ndiye kiongozi wako, siku ya kiyama mapenzi haya yanadumu? Hayadumu. Mafungamano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kweli ni mafungamano na Ahlul Bait peke yao. Mengine yote isipokuwa iwe kwa wema Mwenyezi Mungu ataunganisha. Ndipo tasema Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, yauma tafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abihi. Kwa nini anawakimbia? Ni kwa sababu yale mafungamano yamejengeka katika hali ambayo sio sawa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakata mafungamano yote, yale mapenzi yanakuwa si mapenzi ya kweli. Kwa hivyo mapenzi ya kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha katika hii aya ni mawadda. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza, man ahabba ala Muhammadin mata shahidan wa man ahabba ala Muhammadin mata maghfuran lah wa man ahabba ala Muhammadin mata taiban wa man abghadha ala Muhammadin mata kafiran. Kwa hivyo hii hali ya kuwapenda Ahlul Bait Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea iwe ni kielelezo kwetu hapa duniani mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo masala ya mapenzi ya Mtume ilikuwa ikiwasumbua masahaba sana. Wakati mmoja Khalifa Abu Bakar alimwendea Salman al-Farisi na kumwambia, mimi nashuku ikiwa bado Mtume sallallahu alaihi wasallam ananipenda. Kwa hivyo Salman al-Farisi akamwambia Abu Bakar, ni kwa nini unaanza kujishuku? Akamwambia, walikuwa wakinywa chai. Salman al-Farisi yuko anakunywa chai na Abu Bakar akamuingia akamkaribisha, wakinywa chai pamoja. Sasa kisa kikaanza. Abu Bakar alipomwambia hivyo, akamwambia ni kwa nini? Akasema, jana nilikuwa usingizini nikajiona pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama hivi tumekaa. Kwa hivyo Mtume alikuwa na tende mbele yake akiwa akila, na kawaida ya Mtume huwa sahaba wakikaa pamoja naye huwa hawanyimi kile ambacho anacho. Lakini nasema Mtume anaendelea kula na mimi namuona na hanipi. Kwa hivyo kabidi nimuombe Mtume. Kwa hivyo nikamuomba Mtume tende, sema Mtume akanipa ya kwanza, nikala. Kisha tukaendelea kuzungumza, nikaomba ya pili akanipa. Ilipofika ya tatu Mtume akasema la, mimi sikupi ya tatu. Kwa hivyo wakazungumza. Kwa hivyo Salman al-Farisi naye wakinywa alikuwa na tende mbele yake. Kwa hivyo akampa Abubakar ya kwanza na akampa ya pili. Akasema mbona unipi ya tatu? Anasema kule hukupewa. Kwa hivyo hapa mimi sikupi. Maana yake ni ukianza kutazama na kuangalia mambo yanakwenda kinyume, anza kujenga mahaba yako kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio Qur'an Katika masala ya mapenzi katika ngazi zote za maisha zetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanya tuwe waangalifu hata katika masala ya kuoa. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wala abdun mu'minun khairun min mushrik wala amatun mu'minatun khairun min mushrika walau a'jabatkum husnahun. Sababu mara nyingi tunachanganyikiwa kuhusu mapenzi na kuhusu haya mambo mengine. Mapenzi ya kweli Mwenyezi Mungu anasema ulaika yad'una ila nar. Sababu mafungamano yako na mtu ambaye si sawa sawa, mwisho wake itakuwa ikikupeleka na kuelekeza katika moto. Leo kwa sababu ya kuingiliwa na fikra nyingi ambazo hazina misingi za kidini, watu wamebadilisha mapenzi na mambo ambayo hayafahamiki. Leo kuna kitu kinaitwa romance. Romance ni wenda wazimu, kwa sababu hiyo unatumia zile hisia ambazo za kinyama unazitanguliza kabla ya kitu kingine chochote. Ndio utapata ndio inauzwa sasa duniani. Ukiona sinema, miziki yote wanajaribu kuonesha haya ni mapenzi, lakini katika mantiki ya Kiislamu, si ya Kiislamu bali ya kiutu, yale mambo yanatakikana yawe katika mipaka mazuri ya mapenzi, sababu yale mapenzi yanakuza. Kwa hivyo ukiingia katika hali hizo unakuwa unakuza unyama badala ya kukuza ile utu. Mapenzi huwa inakuza utu. Ndipo hata Waislamu walipokuwa wamefika katika kilele cha ukamilifu wao, walipokuwa wakimuuliza Mtume, yasalunaka madha yunfiqun, Mtume, sisi tumetoa kila kitu, kwa hivyo kuna kitu kingine tunaweza kutoa? Kulil afu, waambie maneno mazuri ya mapenzi. Na ndipo hata sadaka, Mtume Mwenyezi Mungu anaeleza ikiwa sadaka haina mapenzi si sadaka, sababu sadaka ni maana yake ni tazkia, na tazkia ni kukuza kitu. Kwa hivyo ukitoa kitu, ukitoa mali kumpa mwenzako, ni unataka kumkuza, na kukuza si kupeana. Kukuza ni ule moyo wako unamtakia nini na kile ambacho unampa. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, sadakatun tatba'uha adha, sadaka ambao inafuatilia na maudhi si sadaka. Bora wewe umzungumzie mtu mazungumzo ambayo yalikuwa mazuri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ametuwekea ile asasi ya kwamba mapenzi kwa wale ambao ni sawa ndio inakuwa sababu ya sisi kukua. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuonesha mapenzi yake kwa al-Imam al-Hussein kuwa ndiye kielelezo wa mahaba itakayokusanya mahaba yake Mtume. Akasema, man ahabba an yandhura ila ahabbi ahli al-ardhi ila ahli as-sama falyanzura ila al-Hussein. Atakayependa kumuona yule ambaye yuko ardhini anapendwa sana kule mbinguni, amtazame Hussein alayhi salam. Anasema Husainun minni wa ana min Husain, ahabba Allahu man ahabba Husaina. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka hizi asasi kamili kwa ajili ya kiwa ni kielelezo kwetu. Aisha wakati mmoja Imam Hussein akiwa bado ni mdogo na Imam Hassan wakija kumtembelea babu yao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Mtume alikuwa akicheza nao, lakini alikuwa akimpakata Hussein sana kumliko Imam al-Hasan. Kwa hivyo Mtume Aisha akamuuliza Mtume, Kwa nini unafanya hivi na huyu? Akamwambia Aisha, huyu mwanangu nimfanye hivyo kwa sababu ya hali ambayo itamkuta, hali atapata hali ngumu. Kwa hivyo mimi namtilia mapenzi ili awe na nguvu imara wakati atapokuwa akipata matatizo haya. Hivyo kisha Aisha akamuuliza Mtume, na yule ambaye atampenda huyu hivi itakuwaje? Akasema, manzara Hussein kaman hajja hijjati. Aisha akasema hijjatu, sema la bal hijjatain. Hijjatain, akasema bal thalatha hijaj. Akaendelea kila akisema na Mtume anaongeza. Na hijja ya Mtume, ibada ya Mtume ni tofauti na ibada zetu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ile kumzuru Imam Hussein kwa karibu au kwa mbali inakuwa ni unapata thawabu ya hija ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafundisha mitume wote mapenzi. Nabii Musa alipokwenda kwa Mtume Mwenyezi Mungu katika mlima wa Sinai kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Quds akasema, ewe Musa, limadha lam ta'mal li, kwa nini wewe hufanyi jambo kwangu mimi Mwenyezi Mungu? Nabii Musa asema, ya Allah, sallaitu lak wa sumtu lak wa tasaddaqtu la wa dhakartu la. Akasema la. Mwenyezi Mungu akasema, as-salatu laka burhan, sala uliosali ni yako wewe, burhan ndiyo dalili yako hapa duniani, sala ndiyo mwongozo wako duniani. Kwa hivyo ukiswali ni kwako. As-saumu junna, saum ni kinga kwako. As-sadaqa dhil, sadaka ni kivuli kwako siku ambayo hakuna kivuli, yauma man la dhilla la. Adh-dhikri nur fi qabrik. Kwa hivyo vyote ukifanya ni kwako, mimi hujanifanyia. Kwa hivyo Nabii Musa akamwambia Allah, alimni, sasa nifundishe Mwenyezi Mungu. Akamwambia hal ahabbatta li waliyan, je, umempata mtu ukampenda kwa ajili yangu? Wa hal abghadta alayya mubghidan, umekasirika na mtu kwa ajili yangu? Nabii Musa akasema la. Akasema hadha huwa hubbi, mapenzi yangu yanakuja hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia tafuta mtu umpende kwa ajili yangu mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utampenda nani kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utampenda yule ambaye Mwenyezi Mungu ametuashiria katika Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuoneshea katika Qur'ani ya kwamba hawa ndio mapenzi wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Imam Ali alayhi salam, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha mapenzi kwa Ahlul Bait. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam walikaa nje pamoja na Imam Ali, kukawa janaza inapitishwa, watu wanne tu wamebeba janaza na wote walikuwa ni watumwa. Kwa hivyo aliyefariki ni mtumwa. Janaza ikipita, Mtume akawasimamisha wale wanaobeba janaza, akamwambia hebu njooni na janaza. Ni nani? Akasema ni mwenzetu mtumwa amefariki, kwa hivyo tunakwenda kumzika, hebu mwekeni. Wakamweka janaza mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatazama Ile janaza na Imam Ali. Imam Ali anasema huyu alikuwa ni kipenzi changu, huyu mtumwa nilikuwa nikipita sehemu yuko ananipenda sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamgeuka Imam Ali, anasema huyu anakupenda? Sema ndiyo ananipenda. Mtume akamwambia haya, mtoeni huyu maiti muingizeni hapa kwangu. Mtume akamosha josho la ghusl, akatoa nguo yake, akamkafini yule, akamweka msikitini, akamswalia tena, akasema haya, tashii janaza, twende. Mtume, Mama Ali anamuuliza Mtume, kwa nini unamfanyia huyu hivi? Anasema lihubbika ya Ali, mapenzi kwako ndio inanifanya mimi nifanye hivyo kwa huyu maiti. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka asasi kabambe kwa ajili ya sisi kuwa na kuwapenda Ahlul Bait alayhimus salam. Imam Hussein alipokuwa akitoka katika mji wa Makka, Ibn Abbas ami yake alipojua ya kwamba Imam Hussein anaondoka, na Abbas alikuwa akiishi Makka zama zote, hata Mtume alipogura Madina, Abbas alibaki Makka hata kabla ya hijra na baada ya hijra. Kwa hivyo akamuita Imam Hussein nyumbani kwake, akamwambia, yabna Rasulillah, ikiwa inabidi kuondoka, waache hawa watoto na wanawake nyuma. Akasema, la, mimi siwaachi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuniona mimi niwe pamoja nao wakati wote. Akasema, wewe unapendwa katika nchi za Kiislamu, kwa hiyo nenda Yemen, kule utapata watu ambao watakuhifadhi na utakuwa mbali na hali hizi. Akasema, la, Mwenyezi Mungu anataka kuniona, sha Allah an yarani katila, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuniona hivi hali nikiuawa, Mwenyezi Mungu anataka kuniona. Ndipo Imam Hussein akaenda kwa Hujjaj, akatoa khutba yake mashuhuri, akasema, mahattul maut ala wildi adam, mahattul qilada ala jidil fatat, wama awhalani li aslafi ishtiyaq Yusuf li Yaqub, wa kaanni bi awsali taktani uslanu alfalat baina an-nawawis wal qarbala. Hivyo Imam Hussein alibainisha wazi hali ambayo ipo na vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Kwa hivyo mapenzi ya Imam Hussein alayhi salam kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikawa ni mapenzi ambayo yana mafungamano, hakuna anayeweza kukata. Alladhina amanu ashaddu hubban lillah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza wale ambao wameamini mapenzi yao kwake ashad, imefungamanika sawa sawa, hakuna kile ambacho kinaweza kuingia kati ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu na hawa. Mahatta al-maut, kuzunguka mauti kwa mwanadamu. Mahatta al-qilada ala jidi al-fatat, ni kama vile pambo ya mtoto wa kike akiweka shingoni anakipenda. Kwa hivyo hii ni kinaya, Imam Hussein anaonyesha ya kwamba masala ya mauti kwangu mimi ni kitu ambacho kimekaa sawa sawa, siwezi kugereshwa wala kuogopeshwa katika masala ya mauti. Hata kule Madina alipoanza kutishwa akasema, atuhadiduni bil maut, unajaribu kunitisha kwa mauti. Almautu lana ada, sisi kifo kwetu ni jambo la kawaida sana. Wa karamatuna min Allahi shahada, Kwa hivyo Imam Hussein kule Makka akabainisha wazi, mimi mauti kwangu ni jambo la kawaida, ni kama vile pambo. Wama auhalani ila aslafi, kwa hivyo sasa hivi natamani kurudi kwa watu wangu waliotangulia, nataka kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa baba yangu Fatima, na kwa baba yangu Imam Ali, na kwa ndugu yangu Hassan na mama yangu Fatima. Nimeshatamani sasa, sababu kukaa duniani imekuwa ni dhiki. Ishtiyaqu Yusuf li Yaqub, kama vile Yusuf alipokuwa akimtamani mwanae Yaqub anatamani mwanae Yusuf. Kwa hivyo mimi natamani mauti hivyo, na natamani kurudi kwa babu zangu hivyo. Wakaanni biausali taktau uslanul falat, naona kama mwili wangu unakatwa katwa na inawachwa katika ardhi na wanyama wanakuja kunila. Baina nawawis wa Karbala, baina ya Karbala na Nawanis. Watamlaani, wanajaza matumbo yao kwa nyama yangu. Kwa hivyo haya ni masala ambayo yameshakuwa wazi kwa Imam Hussein alayhi salam, na akawa tena hana shida na masala haya. Ndipo akaondoka Imam Hussein alayhi salam na kuacha kufanya hija, kafanya umra ya haraka na kuondoka. Sasa kuna watu, na ni masala ya mafunzo kwetu sisi Mashia, kuna mapenzi sampuli mbili. Kuna mapenzi ya dhati yanayokuza na kuna mapenzi ya kubabaisha. Kufa walikuwa wakidai wanawapenda Ahlul Bait, bali wao walimuita Imam Hussein kwenda kwao baada ya Yazid kupawa uongozi. Lakini Imam Hussein hakughurika, hakuenda Kufa kwa ajili ya watu wa Kufa, la. Imam Hussein alikwenda Kufa kwa sababu ya msimamo wake. Ikiwa watamuunga mkono sawa, ikiwa hawatamuunga mkono vile vile ni sawa sawa. Kwa hivyo Farazdak alipokuwa akirudi kutoka Kufa akija Makka hija, na Imam Hussein akitoka, wakakutana njiani. Imam Hussein akamuuliza, umewaacha watu kule vipi? Sasa hiyo ndio masala ya mapenzi ambayo ni mapenzi salbi. Anasema Farazdak, qulubuhum ma'ak wa suyufuhum alaik, kweli wanakupenda, lakini mapenzi yao hayana thamara, hayana natija. Kwa hivyo mapenzi, kwa sababu inakuza mapenzi, lazima iwe na thamara, iwe na natija. Na natija ya mapenzi ni kusimama na haki. Natija ya mapenzi ni kujionyesha kwamba umesimama na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda. Ndio Hur ar-Riyahi alikuwa ni mshia yule, na alikuwa ni shujaa akifahamika katika mji wa Kufa, alikuwa ni shujaa wa kutambulika, na ndipo akachukuliwa kuwa ni kiongozi wa yule ambaye atakwenda kumgeresha Imam Hussein alayhi salam, na alikuwa ni mshia. Lakini ni ushia wa aina gani? Au ni Uislamu wa aina gani? Ni Uislamu ambapo unakuwa na loyalty, uaminifu wako umegawika. Upande mmoja ni kwa madhalim na upande mwingine kwa wale ambao Mwenyezi Mungu anawataka. Kwa hivyo natija yake, yule ambaye unampenda, unadai kumpenda, wewe utamuua. Na ndipo Hur alipokuja kwa Imam Hussein na kuanza kumsumbua Imam Hussein na kumkataza kwenda Kufa, akaanza kumgeresha kwenda Karbala. Imam Hussein alipofika katika sehemu ya kupumzika na Hur akaja, akamwambia Hur, wewe ni mtu muumini, ni mtu ambaye anaelewa, mbona imekuwa hali hivi? Hur akamwambia, la, ni masala ya kazi, Ni kazi nafanya. Sasa Hur akaja kutambua vipi mapenzi yake kwa Imam Hussein, na Imam Hussein akatoa majaribio ya imani hiyo. Ikafika wakati wa sala, Imam Hussein na watoto wake na ashaba na sahaba zake wakawa wametawadha kutaka kuswali. Akamwambia Hur, na wewe uswali na watu wako, huwezi kuwa unaniamini na kunipenda alafu naletwa kuja kuniua. Kwa hivyo wewe sala yako, swali sala yako na mimi nisali sala. Hur akakataa, akamwambia bal nusalli bisalatik. Sasa hapo ndipo Hur akaanza kubadilika. Imam Hussein kakimiwa sala akaswali, Hur kaja na wanajeshi wake wote wakaswali nyuma ya Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile sala, kwa sababu sala ni masala ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu, ikamzindua Hur, akatambua ya kwamba hapa nafanya makosa. Ikabidi arudi na jeshi na kuanza kufikiria upya namna ya kufanya. Kwa hivyo Imam Hussein vile kwa Hur na kwa wengine wote Imam Hussein anawafanyia hivyo. Wakati mmoja Mashia walitoka wakiwa safarini kutoka Basra wakienda safari zao Baghdad. Walipofika karibu na Karbala, ikawa ni siku za ziara kwa Imam Hussein, walikuwa wamechoka, lakini wakasema ya kwamba la, hata kwa uchovu wetu lazima sisi twende kumzuru Aba Abdullah. Katika msafara wao walikuwa na mmoja ambaye si Muislamu, ni Mnasara. Kwa hivyo akamwambia Mnasara, baki huku na mizigo yetu, sisi twende haraka tukazuru kabri ya Imam Hussein, na wewe baki huku nyuma utuchungie mizigo. Kwa hivyo wote wakaenda wakazuru Imam Hussein, na ule uchovu wakawa wamelala kule haram, wamemwacha mwenzao kule nyuma. Katika usingizi wakilala, mmoja wao akamsikiza Imam Hussein alayhi salam akizungumza naye, akamwambia, mmekuja kunitembelea ziara, inshallah ziara yenu makbul. Kwa hivyo mimi hapa nataka kusajili majina yenu nyote ambao mmekujia katika ziara hii. Kwa hivyo Imam Hussein akamwita Abul Fadhl al-Abbas. Akiona Abul Fadhl al-Abbas akaja, akaanza kuweka orodha ya yale majina, naweka majina, naweka majina wote yakaandikwa. Imam Hussein anawaambia, anawajua. Imam Hussein ndo anamwambia majina ya hawa na anaandika, anawaambia majina na anaandika. Ilipomalizika, Imam Hussein alayhi salam akamwambia, na mwekeni jina ya yule Mnasara mlisahau, weka jina lake. Sasa yule akasema, ya Imam, yule ni Mnasara. Akasema, na hata akiwa ni Mnasara amekuja nani mpaka hapa kwangu, mimi sitamwacha, jina lake liingie katika orodha ya wale ambao wamekuja kwangu. Kwa hivyo wakashtuka, asubuhi wakaondoka, kurudi kule kwa mwenzao wakamtolea hiyo kisa, sababu ni Basra, mji ambao kulikuwa na Wakristo Manasara, na wale Wanasara walisilimu. Sasa historia yao ya kusilimu kwao ni vipi? Ndio wanatoa kisa hichi. Akamwambia, ewe bana, tumekwenda kule Imam Hussein alayhi salam, tulikuwa tukiorodheshwa majina na jina lako likaorodheshwa. Yule akasema, na imama amenikumbuka? Akasema ndiyo, amekukumbuka. Akasema, kwa ajili hii mimi nakuwa Muislamu. Akatoa shahada mbele ya wale. Kwa hivyo mapenzi ya Imam Hussein alayhi salam ikawashikamanisha wale wote wakawa pamoja naye licha ya dhiki zote. Na Imam Ali akizungumza kuhusu Karbala anasema, Masrau ushak shahada, uwanja wa mapambano wa wale mapenzi wanaompenda Imam Hussein alayhi salam. Lam yasbikuhum min qabl ahad, hakuna wa kutangulia kama wao, wala min ba'dihim, wala yati min ba'dihim, na hakuna yeyote atakayekuja baada yao wale ambao walikuwa pamoja na Imam Hussein, sababu ni masra'u shahada, ni uwanja wa mapenzi. Ndio Ubas alipokuwa katika vita, wale jamaa wakija kushambulia, badala ya kujikinga na upanga wake na ngao, akatupa upanga na ngao, akawa anapambana na wale kwa mikono. Sasa wenzake wanamwambia, aljannanta, ushakuwa wazimu? Akasema naam, nimekuwa wazimu. Imam Hussein alayhi salam, mapenzi yake yamenitia wazimu. Walipokwenda wote na kupata walioyapata, wakawa wale wakubwa wamekwisha, watoto sasa ndo wanamkujia Imam Hussein alayhi salam kutaka kusimama pamoja naye. Aliyekuja kwa Imam Hussein Muhsin, ambao riwayat nasema lam yablughu alhulum, hata hajafika kubaleghe. Akamkujia Imam Hussein alayhi salam, akamwambia, ewe am, mimi naona hawa wakubwa wote wamekwisha, kwa hivyo ni dau yetu sisi pia tukulinde, utupe ruhusa. Sema la, wewe ni mdogo, mama yako atakusikia huzuni kwa ajili yako. Sema la, niende kwa mama. Akamwendea mama yake, akazungumza naye. Mama akamwambia simama na ammi yako. Akarudi kwa ama, akasema la, mama hana shida. Sasa Imam Hussein akamuuliza Muhsin, kaifa tara almaut? Sababu ukitaka kutoka kule ni wale watakuwa, mauti kwako ni vipi? Akasema ahla min al-asal, ladha ya mauti kwangu ni tamu zaidi kuliko asali. Kwa hivyo Imam Hussein alayhi salam ikabidi ampe Muhsin ruhusa. Kaambia Imam, mimi sina cha kunikinga wala nikipawa siwezi kutoshea chochote, kwa hivyo mimi nitakwenda hivi hivi. Ruwatu anasema yuko na shati peke yake na suruali na kashika upanga, na hata hakuvaa vizuri, amevaa kama vile malapa. Kwa hivyo kaondoka kwenda kupambana, kakabiliana na wale maadui ili kumkinga Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo wakaanza kumshambulia Muhsin. Nasemekana akijaribu kutembea wakamkanyaga mguu, malapa yakakatika. Akijaribu kushika malapa kutaka kuunganisha, hapo ndipo wakamzunguka Muhsin na kumwanza kumshambulia kwa upande zote. Mmoja kampiga Muhsin upanga kichwani na kumpasua mara mbili. Akasema ya am, akatoa sauti. Kwa hivyo Imam Hussein akaja haraka kutaka kumnusuru Muhsin, akampata Muhsin tayari yuko chini na kichwa kimepasuka. Akasema, ammi yako umemuita, hakuweza kukujibu, na hata akikujibu hana lolote ambayo anaweza kukufanyia. Kwa hivyo Hussein kule kuja kwake haraka akizungumza na Muhsin, ikasemekana vumbi ilitanda kiasi ya kwamba wale wanajeshi wakaondoka juu ya kichwa cha Muhsin. Imam Hussein akampakata Muhsin na kichwa chake na kuanza kumliwaza. Ikasemekana Muhsin miguu yake akaanza kuyapiga piga miguu, mguu mwingine kwenye mguu mwingine, kama vile Qur'an nasema wattafati saqu bisaq ila rabbika yawma idhinil masaq. To Muhsin Roho inamkatikia mbele ya ammi yake Imam Hussein. Semekana Imam Hussein kwa majonzi yale kumshika Muhsin hakuweza kumbeba sawa sawa. Kwa hivyo akitembea Imam Hussein anamburuza Muhsin na miguu yake, mara anaanguka, mara anamuinua, mara anaanguka. Nguvu hana Imam Hussein mpaka kafika katika wale mauti. Imam Hussein ili kumuonesha Muhsin kwa mama yake kwamba amemheshimu, akaanza kuwapanga wale mauti moja baada ya mwingine. Akamweka Muhsin juu ya mtoto wake Ali al-Akbar. Pengine hii itatoa liwaza kwa mama yake amuone Imam Hussein amemtanguliza maiti ya mwanaye juu ya mwanaye. Akamweka Muhsin juu ya Ali al-Akbar, na akaanza Imam Hussein alayhi salam, sababu anajua ndio hawa wa misho ambao wanaweza kumtetea. Akaanza kumwambia Umar bin Saad ya kwamba huwa unawamaliza hata watoto wadogo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatabakisha na watoto wako. Wasayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Allah salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟